Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, mkurugenzi wa mipango, uwekezaji na utafiti SUMAJKT, Luteni Kanali George Wang'ombe amesema malengo ya miaka 5 ya SUMAJKT ni kuanzisha na kuimarisha huduma ya usimamizi wa miradi kwa njia ya mtandao.
Moja kati ya malengo ya shirika kwa miaka 5 iliyoanzia mwaka 2020-2021 hadi mwaka 2025-2026 ni kuanzisha na kuimarisha huduma ya usimamizi wa miradi ya shirika kupitia huduma ya usimamizi mtandao. Na katika kutekeleza lengo hilo, shirika limeanza kufanya vikao na wataalamu mbalimbali ambao wanaweza wakaunganisha shirika pamoja na miradi yake na makampuni yake tanzu katika mtandao wa kielektroniki. Leo tulikuwa na kikao na kampuni moja iitwayo Softtech Consultants Limited. Kampuni hii inajihusisha na uunganishaji wa taasisi katika usimamizi mtandao, ambapo moja ya mambo tuliyojadiliana ni kuhusu kuiunganisha SUMAJKT na makampuni yake tanzu pamoja na makao makuu ya shirika katika mtandao mmoja wa elektroniki wa kiusimamizi. Mambo mbalimbali ambayo tumejadiliana katika kikao cha leo ni kwanza yale mambo mtambuka ambayo yanahusu makao makuu ya shirika, makampuni tanzu, lakini vile vile na miradi mbalimbali iliyoko ndani ya shirika. Yapo mambo ya jumla ambayo yanaweza kuunganishwa katika mtandao huo wa elektroniki ambayo yanahusu kote katika makampuni tanzu na makao makuu ya shirika. Mambo hayo ni pamoja na mambo ya jumla ya kibajeti, mambo ya manunuzi, utunzaji wa mali na rasilimali kwa maana inventory management pamoja na asset management, lakini mambo mbalimbali ya kifedha ikiwa pamoja na mapato, matumizi, masuala ya kibenki pamoja na cash, lakini vile vile mambo ya ujumla ya rasilimali watu. Mambo hayo ni mtambuka ambayo yanagusa makao makuu pamoja na makampuni yote tanzu. Lakini katika mtandao huo ambao tunatazamiwa kuutumia katika usimamizi wa kielektroniki, yapo mambo mahususi ambayo yanagusa makampuni tanzu kwa umuhimu wake. Kuna mambo mbalimbali ya uzalishaji kwa maana manufacturing, kuna mambo ya kibiashara kwa maana ya business, lakini kuna mambo ya kilimo, mifugo na uvuvi, lakini vile vile kuna mambo mahususi ya ujenzi ambayo na yenyewe yataungwa katika mfumo huo wa kisasa. Pamoja na hayo mambo ya specific yapo yale ambayo ni mahususi kwa makao makuu kwa maana ya kusimamia makampuni tanzu mbalimbali na miradi inayotekelezwa ndani ya shirika. Mambo hayo ni pamoja na usimamizi wa ujumla kwa maana ya governance, kuna mambo ya ufuatiliaji na usimamizi kwa maana monitoring and evaluation, lakini kuna mambo ya jumla ya usimamizi wa kimkakati kwa maana ya strategic activities. Hayo mambo yote kwa ujumla yataungwa katika mfumo mmoja wa usimamizi ambao yatasimamiwa moja kwa moja toka makao makuu ya shirika. Kupitia mfumo huo, mkuu wa shirika kwa maana ya ED au amani mkurugenzi mtendaji au afisa mtendaji mkuu anaweza aka access, akaweza akaangalia makampuni yote na miradi yote wakati wowote anapotaka, kwa sababu yatakuwa kwenye kiganja chake cha mkono, kwenye kompyuta yake ya ofisini. Kwa hiyo ataweza kuingia wakati wowote akitaka kuangalia kinachofanyika kwenye kampuni ya ujenzi na katika Mradi specific kama uko Simiyu, akitaka kufuatilia na ufuatilia na uona, anaangalia mambo yote kijumla, kifedha, kimanunuzi, kiuendeshaji. Lakini vile vile kupitia mfumo huu makao makuu inaweza ikafuatilia na kupata taarifa kwa wakati za mambo mbalimbali yanayotekelezeka katika makampuni tanzu na miradi mbalimbali inayotekelezwa ndani ya shirika. Tuna imani kwamba baada ya mfumo huu kuwa umesha kamilika na kutumika ndani ya shirika, basi huduma zote pamoja na bidhaa zitakazo zinazalishwa ndani ya shirika zitaweza kuzalishwa kwa umakini, ubora na kwa kiwango cha hali ya juu na kuweza kuwafikia Watanzania popote pale walipo kwa wakati na kwa ubora ule ule kama ulivyozalishwa. Kwa hiyo tunatazamia mfumo huu tunaoenda kuingia ndani ya shirika utahakikisha utendaji kazi ndani ya shirika unakuwa wa kisasa na wa ubora unaotakiwa kufikiwa na shirika.
Kwa upande wake, meneja mwendeshaji wa kampuni ya Softech Consultants Limited Bwana Harish Bhat amesema huduma hiyo ina vitu vingi ambavyo SUMAJKT itafaidika navyo.
Lakini uzuri wa kitu kama hiki ni kwamba data yote ya SUMAJKT nzima na makampuni yote itakuwa kwenye seva hiyo hapo katikati. Na kutoka hapa unaweza ukaifanyia evaluation, reporting, control, chochote unachotaka. Kwa mfano serikali ya Tanzania ndio inavyofanya kazi. Hii servers hizi tulizianza kuzifunga makao makuu, kwa mwanzoni walikuwa Dar es Salaam, sasa wamehamia kule. Kwa hiyo TRA kwa mfano wana data center yao, lakini la muhimu nyingine ni kwamba mkishaanza kuingia huku itabidi tuwe na data center moja makao makuu, na itabidi mtafute sehemu nyingine mbali kidogo kwa ajili ya disaster recovery. Kwa hiyo kukitokea kwa mfano tatizo au hitilafu au moto au kitu kama hicho na ikiteketea, lazima muwe na uwezo wa kucontinue operations zenu kutoka kwenye disaster recovery site. Hilo ni muhimu.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, Sajini Hemedi Athmani, SUMAJKT TV.